Karibu katika wiki ya matangazo maalum ya Amka na BBC kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
رفع اسم السودان.
Kuondoa jina la Sudan kwenye orodha ya nchi zinazofadhili ugaidi itafungulia milango wazi kabisa kwa kuthaminiwa na kusisitiza kurudi kwa Sudan katika jamii ya kimataifa.
المجتمع الدولي.
Hatimaye Marekani imeamua kuiondoa Sudani katika orodha ya wafadhili wa ugaidi kwa malipo zaidi ya dola milioni 300 kama fidia kwa waathirika katika mashambulio ya balozi mbili za Marekani. Shirika la Amnesty International laitaka serikali ya Nigeria kuifanyia kazi matakwa ya wananchi wake baada ya maandamano na vurugu kuendelea nchini humo. Na katika gumzo hivi leo tuko na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali akitanabahisha umuhimu wa maendeleo ya watu na vitu.
Maendeleo ya watu yana sifa kubwa tatu: yawe ni maendeleo yanayotokana na jasho lao wenyewe. Sifa ya pili ni kwamba watu wenyewe wawe huru katika nchi yao. Sifa ya tatu ni kwamba watu hao utu wao uheshimike.
Kwanza ni muktasari wa habari na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Rais Donald Trump wa Marekani atahudhuria mdahalo wa urais wa siku ya Alhamisi na mpinzani wake wa chama cha Democratic Joe Biden. Peter Mfalila na taarifa kamili.
Mdahalo wao wa mwisho kati ya wagombea hao wawili utajumuisha kuzimwa kwa vipaza sauti wakati mmoja wao atakapokuwa akizungumza. Mkakati huo umetolewa baada ya sehemu ya kwanza kuishia kwa kushambuliana kwa maneno baina ya wawili hao kabla ya uchaguzi mkuu wa urais unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao nchini humo, licha ya mabadiliko kidogo yaliyofanywa ambayo yanapingwa na upande wa watu wa kampeni ya Trump.
Argentina imekuwa nchi ya tano duniani kupitisha visa milioni 1 vilivyothibitishwa vya virusi vya korona. Inafuata sasa mataifa ya Marekani, India, Brazil na Urusi, zote zikiwa na idadi kubwa zaidi ya watu. Zaidi ya asilimia 2 ya watu nchini Argentina wameambukizwa virusi hivyo. Argentina ilikuwa moja ya nchi za kwanza Amerika ya Kusini kufunga mipaka yake na kuweka masharti makali ya kudhibiti virusi vya korona. Licha ya hayo yote, idadi ya maambukizi imeongezeka kwa kasi mno katika miezi kadhaa iliyopita, hasa katika mkoa wa Buenos Aires. Zaidi ya visa milioni 40 vimerekodiwa kote duniani huku watu milioni 1.1 wakipoteza maisha yao kutokana na virusi vya korona. Wanafunzi wanne ni miongoni mwa watu 15 wanaozuiliwa nchini Ufaransa kufuatia kukata kichwa kwa mwalimu Samuel Paty aliyeonyesha picha za katuni zinazomkejeli Mtume Muhammad kwa wanafunzi wake. Wengine wanaozuiliwa ni watu wanne wa familia moja ya waliohusika na mauaji hayo. Polisi walifanya uvamizi 40 kwa nyumba za watu wanaoshukiwa kuwa na msimamo mikali ya dini. Mauaji hayo ya kikatili yamewashangaza wengi nchini Ufaransa. Matokeo ya awamu ya kwanza ya uchaguzi wa Bolivia yanaonyesha mgombea wa chama cha Movement for Socialism Luis Arce anatarajiwa kushinda uchaguzi huo. Mgombea wa pili Carlos Mesa amekubali kushindwa na kutaja uongozi wa bwana Arce wa asilimia 20 kama wa haki. Bwana Luis ambaye ni mshirika wa rais wa zamani aliyeko uhamishoni Evo Morales amesema ataunda serikali ya umoja wa kitaifa. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania, matangazo ya Amka na BBC unayapokea kupitia Radio 5 mjini Arusha. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda, na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, hatimaye Marekani imeamua kuiondoa Sudani kutoka orodha ya wafadhili wa ugaidi kwa malipo ya zaidi ya dola milioni 300 kama fidia kwa waathirika katika mashambulio ya balozi mbili za Marekani. Uamuzi huo umetangazwa na Rais wa Marekani Donald Trump. Malipo hayo yanahusiana na ulipuaji wa mabomu wa Al-Qaeda kwa balozi za Marekani katika nchi za Kenya na Tanzania mnamo miaka ya 90, ambapo serikali ya Sudani ilituhumiwa kuhusika. Uamuzi huo utafungua njia ya uwekezaji wa kigeni unaohitajika sana nchini Sudan. Katika hotuba ya televisheni, Rais wa Sudan Abdalla Hamdok ameupokea uamuzi huo kwa mikono miwili.
رفع اسم السودان.
Kuondoa jina la Sudan kwenye orodha ya nchi zinazofadhili ugaidi itafungulia milango wazi kabisa kwa kuthaminiwa na kusisitiza kurudi kwa Sudan katika jamii ya kimataifa.
المجتمع الدولي.
Kiongozi huyo wa Sudan amesisitiza ya kwamba makubaliano hayo yameafikiwa baada ya majadiliano ya miezi kadhaa na haikuwa jambo rahisi.
العام الماضي بدأنا حوار جاد لرفع اسم السودان من قائمة الدول الراعية للإرهاب، وظللت طيلة العام الماضي في اتصال دائم معكم أبلغكم بأننا اقتربنا من هذه اللحظة، لحظة، واليوم تحقق ذلك.
Mwaka jana tulianza mazungumzo mazito na serikali ya Marekani ili kuondoa jina la Sudan kwenye orodha ya nchi zinazofadhili ugaidi. Nilitumia mwaka mzima kuwasiliana mara kwa mara na wewe nikikuambia kuwa tumekaribia hadi sasa wakati wa kuondoa jina la Sudan kwenye orodha hiyo, na leo hii imefanikiwa.
Ni Rais wa Sudani Abdallah Hamdok. Pamoja na upungufu katika biashara na misaada ya nje, ni wazi kwamba Afrika sio kipaumbele tena kwa Marekani. Rais Donald Trump hajawahi kulitembelea bara hilo wakati wa kipindi cha urais wake. Matokeo ya sera za kigeni za Marekani kuelekea Afrika zimewaathiri maelfu ya watu barani humo, hasa wanawake. Mwandishi wetu Nomsa Maseko anaarifu kutoka Lesotho, kusini mwa Afrika, ambako taarifa yake inawasilishwa na Nasteha Mohamed.
Ni sauti za mashine za kushona nguo katika kiwanda cha nguo. Kuna wafanyikazi wengi, idadi kubwa ikiwa ni wanawake ambao wanashona maelfu ya nguo aina ya jeans kila siku. Haya yote yakifanikiwa kupitia muungano wa biashara wa AGOA ambayo inaruhusu mataifa 40 barani Afrika kufanya biashara na kusafirisha bidhaa zao hadi nchini Marekani bila kutozwa ushuru. Makubaliano ya biashara hii imesaidia sana kufufuliwa kwa sekta hiyo ya nguo nchini Lesotho, ikiwa nchi ndogo inayopakana na Afrika Kusini. Lakini Marekani huenda ikasitisha kuendeleza mkataba huo ifikapo mwaka 2025 na wengi wana wasiwasi ya kupoteza ajira. David Chen ni mmoja wao na amewaajiri watu wapatao 1600.
Consequences are that
Matokeo ni makubwa. Kwa bahati mbaya, sasa wateja wetu hawawezi kupata huduma za kijamii. Tunazungumzia ongezeko la idadi za mimba zisizopangwa, kuongezeka kwa wanandoa na wasichana.
as well as young girls.
Na sio tu biashara, uamuzi utakaochukuliwa na Marekani itawaathiri maelfu ya wanawake barani Afrika. Mwaka 2017 Rais wa Marekani Donald Trump alileta sera mpya ya kuondoa ufadhili wa mashirika ambayo yanatetea uavyaji wa mimba. Na kufuatia uamuzi huo wa Marekani, kumekuwa na ongezeko la swala la kutoa mimba kwa asilimia kubwa barani Afrika ambayo inategemea sana msaada kutoka Marekani. Matele Tlai anatoka kwa shirika la upangaji uzazi.
It's going to be very terrible.
Itakuwa mbaya kwetu. Natumai mkataba huo utaongezwa. Inamaanisha kwamba tufunge kazi zetu kwa sababu hatuwezi kushindana na kwingine ulimwenguni.
With the outside world.
Tuko katika kijiji cha Hamojele, mandhari ya kupendeza. Kijiji imezungukwa na milima. Niko nje ya kliniki ambayo imefungwa kwa muda mrefu sasa. Sanduku ya kondomu haina chochote na ndio watu wanachokihitaji sana, lakini hakuna anayepeana. Milango nazo zimefungwa, hii ikiwa taswira kwa mataifa mengi barani Afrika, kwani kliniki nyingi zimefungwa kutokana na Marekani kusitisha msaada wake. Uamuzi wa Washington inamaanisha kwamba wanawake wengi hawataweza kupata huduma na wasijue kwa kwenda. Nje ya kliniki hii nimekutana na wanawake wawili ambao wameathirika na uamuzi huo. Malereto Nyai ni mmoja wao.
Nilikuwa naja hapa kila mwezi kuchukua dawa za kupanga uzazi na sasa imenibidi ninunue kwa sababu ya kliniki kufungwa. Siwezi kununua kila mwezi na nahofia kupata ujauzito.
Ujenzi wa barabara barani Afrika inafadhiliwa na China na hii ni mmoja wa barabara hizo. Barabara hii ni takriban kilomita 91 na ujenzi ulianza mwaka jana. Na huku Rais Trump akiendeleza msimamo wake wa kuendeleza Marekani, bila shaka utawala wake imepuuza bara Afrika, bara ambalo linakuwa kwa kasi.
Ni taarifa yake Nomsa Maseko. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limeelezea wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa vurugu nchini Nigeria dhidi ya harakati za maandamano ya EndSARS. Inaelezwa kwamba mbali na kushambuliwa mara kwa mara na polisi, majambazi wenye silaha wamewashambulia waandamanaji katika makao makuu ya benki kuu katika mji mkuu Abuja. Kwa upande wa polisi, imewashutumu watu wakijifanya kama waandamanaji wa kupora silaha na kuchoma majengo ya polisi katika jimbo la Edo Kusini. Wafungwa pia wameripotiwa kutoroka katika jela kwenye jimbo hilo.
Taarifa zaidi na Leonard Mubali.
Maandamano hayo yaliyoanzishwa takriban wiki mbili nchini Nigeria yanayolenga kukomesha vitendo vya kikatili vinavyofanywa na polisi wanaoendesha msako yanashinikiza kuondolewa kwa kikosi hicho maarufu kama SARS. Washiriki wa maandamano hayo, wengi wao wakiwa vijana, wamekuwa wakisambaza ujumbe kupitia mitandao ya kijamii unaosema #EndSARS, ukimaanisha kikosi cha SARS kisitishe shughuli za msako huo dhidi ya wahalifu na wauaji. Kikosi hicho kiliundwa kwa mujibu wa sheria ya jeshi ya mwaka 1984, ambapo kwa sasa kinatuhumiwa kuwa na vitisho, kutesa waandamanaji pamoja na mauaji. Hata hivyo, maandamano ya kupinga kikosi hicho cha SARS yanaungwa mkono pia na watu maarufu kimataifa kama mwanzilishi wa mtandao wa Twitter Jack Dorsey, mwanamuziki maarufu wa Marekani katika miondoko ya rap Kanye West, wanasoka mashuhuri kama vile Mesut Ozil na mwenzake Marcus Rashford, bila kuwasahau watu maarufu nchini Nigeria kama vile Davido na Wizkid. Serikali ya Nigeria imekubaliana na matakwa ya waandamanaji hao kuhusiana na kuondolewa kwa kikosi hicho cha SARS, ambapo waandamanaji wamehamia katika hatua nyingine ya madai wakishinikiza mabadiliko makubwa katika mfumo mzima wa serikali. Waandamanaji hao kupitia mtandao wa kijamii wametengeneza ujumbe mwingine wenye alama ya hashtag unaosema End Bad Governance, yani tokomeza utawala mbaya, na mwingine unaosema #BetterNigeria, ukimaanisha hitaji la Nigeria kuwa na serikali bora, na wa mwisho unaosema #FixNigeriaNow, yani ukilenga kusukwa upya kwa serikali ya Nigeria.
Naam, ni taarifa yake Leonard Mubali kwenye ukurasa wa Facebook wa BBC. Peterson Kisunzu yuko Kigoma, Tanzania, anasema jambo jema la kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa taifa la Sudan kuondolewa kwenye orodha ya wafadhili wa ugaidi. Nafikiria alijikita katika kuinua uchumi wa wananchi wake kwa ujumla. Sasa babu yu tayari na madeni yaliyoko kwenye daftari. David Nkya, tunaelekea michezoni.
Oh yes.
Hatari.
Asante sana Regina, na bila shaka hujambo msikilizaji.
Alhamdulillah.
Tuanze kuangazia matokeo ya michezo iliyopigwa usiku wa kuamkia leo, ambapo pale England West Bromwich Albion ikatoka sare ya bila kufungana na Burnley, huku Leeds United ikichapa goli 1-0 na Wolves ikiwa katika dimba lake la nyumbani. Pale Italia basi Hellas Verona ikaondoka bila kufungana na Genoa. Mbona unacheka?
Namwangalia babu mwingine kule.
Babu ni mimi peke yangu hapo ofisini. Vipi bwana?
Wewe, atwende.
Kwingineko, mshambuliaji wa timu ya Derby County Wayne Rooney atalazimika kujitenga kwa siku 10 baada ya rafiki yake aliyemtembelea nyumbani kwake wiki iliyopita kupimwa na kukuta ameambukizwa virusi vya corona. Na nahodha huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Uingereza mwenye miaka 34 amethibitisha kwamba yeye hana virusi vya corona lakini bado atalazimika kukosa mechi tatu zijazo za Derby. Mara ya mwisho kwa Rooney alicheza kwenye mchezo ambao ulifungwa 1-0 na Watford mwishoni mwa juma lililopita. Derby wanasema Rooney lazima ajitenge hadi Alhamisi ya wiki hii Oktoba 29 kulingana wiki ijayo Oktoba 29 kulingana na miongozo ya serikali ya Uingereza na ligi ya EFL. Katika tenis basi, Mwingereza Kyle Edmund ameondoshwa katika raundi ya kwanza ya michuano ya tenis ya mjini Cologne akiangukia pua mara tatu mfululizo kwenye mashindano hayo. Mchezaji huyo mwenye miaka 47 namba 47 ulimwenguni alikwenda chaka kwa kichapo cha 6-4 6-2. Hizi ni seti kutoka kwa Yoshihito Nishioka wa Japan. Majina haya. Atakabiliana na mchezaji anayeshikilia nafasi ya 7 Ujerumani Jan-Lennard Struff au Marco Cecchinato wa Italia katika mzunguko unaofuata. Na maofisa wa michezo nchini Uingereza amesema kwamba wadukuzi wa Urusi walipanga mbinu chafu dhidi ya michezo ya Olimpiki mwaka huu huko Tokyo kwa lengo la kuvuruga washiriki. Ofisa wa mambo ya nje wa Uingereza amearifu kuwa jasusi wa kijeshi wa Urusi alifanya upelelezi wa kimtandao dhidi ya maafisa wa shirika yanayohusika. Mashambulizi hayo yanadaiwa kufanyika kabla ya michezo kuahirishwa hadi 2021 kwa sababu ya janga la virusi vya corona. Maafisa hawakueleza asili au kiwango cha mashambulio hayo ya kimtandao kwa undani. Nimemaliza Regina, si ndio?
Naam.
Sasa wakati ule tunasoma kuna ile point tulikuwa tunaipenda sana, ile lack of capital, kujibia mitihani, si ndio?
Unaondokaje? Ndio. Naam.
Sasa hivi imerudia watu wengi.
Hey.